Sawa, kwenye laini hapa niko na mchambuzi wa masuala ya soka, namzungumzia Msafiri Madanya. Niko naye hapa, ni mmoja kati ya wachambuzi lakini ni mwandishi wa habari za kimichezo Tanzania kutokea Mwanza. Leo Mwanza kunapigwa mechi kali kweli kweli, mechi ambayo inawakutanisha mnyama Simba dhidi ya mwenyeji Pamba wanakawekamo kutoka pale Mwanza. Madanya, hii ni mechi ya namna gani hasa timu hizi zinapokutana hapo Mwanza?
Of course ni mechi kubwa sana kwa sasa hivi, yani ni mechi ambayo ukiangalia aina ya mechi ambazo zimekuwa zinatengeneza mvuto na ushindani, sasa hivi pia Pamba nafikiri wana set hiyo standard. Walitoa mechi nzuri sana msimu uliopita against hawa wa Simba. Simba alishinda hapa bao 1-0, lakini mechi ilikuwa nzuri mno. Pamba pia walikuwa na uwezo wa kupata alama kwenye ule mchezo. This time around unaona namna ambavyo Pamba wameanza ligi na mpaka sasa hivi unaweza kuona namna ambavyo wamechukua alama nyingi sana. Uwanja wa CCM Kirumba hawajaangusha alama yoyote ujue. Wako kwenye form nzuri sana akiwa wanacheza nyumbani. Simba na wao pia kuna mazingira sasa hivi ya confidence yameanza kurejea kwenye timu yao. Wanaona kabisa kuna mazingira ya kufanya vizuri msimu huu. Ukiangalia mpinzani wake mkubwa Yanga ni amedrop alama 4 hapa hivi karibuni. Kwa hiyo anaona kuna nafasi pia ya kupunguza hilo gap. Zilikuwa alama 5, lakini anaona kama akishinda mechi zake inabakia alama 1, kwa anaweza akawa kwenye race, kwenye mazingira mazuri ya kuweza kucompete kwenye ubingwa. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ambayo itakuwa ni very tricky, lakini ni ngumu sana kwa sababu ya mazingira ya timu zote mbili. Pamba wako kwenye form nzuri, nyumbani kwake hawajaangusha mchezo na wana alama nyingi na wanataka kufanya jambo against Simba. Simba naye anahitaji kuweza kupunguza gap ambalo lilikuwa tayari limeshatengenezwa na Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu sana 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 kwa sababu ya mazingira ya sasa hivi ya hizi timu zote mbili. Yaani timu zote hapo unaona kabisa kwamba kuna uwezekano wa yoyote anaweza akapata alama, lakini of course lazima utakuwa unampa Simba nafasi ya kwanza kulingana na better form ambayo amekuwa nayo sasa hivi. Ukiangalia unaona kabisa timu yao kuna kitu kila siku kina improve. Waondoi sana Pamba, lakini kulingana pia na ukubwa wa Simba nafikiri anakuwa kwenye mazingira fulani hivi ya kupata advantage on paper, hata kiuhalisia kwamba pengine anaweza akafanya jambo, lakini haiwezi kuwa rahisi hata kidogo kwa sababu ya fomu ya Pamba ya sasa hivi, lakini namna ambavyo pia wamekuwa na matokeo mazuri mno kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo binafsi yangu nafikiri mechi ni ngumu kwenye maeneo hayo, na Pamba pia ni timu ya wanaweza kushindana, wana watu ambao wanaweza kushindana. Tumeona hata kwenye mechi ya Azam, mechi kubwa ambayo walicheza hapa ya mwisho, walishindana mno against Azam na wangeweza kushinda ile mechi, lakini bahati mbaya wakaruhusu kuchomolewa mabao mawili, mechi ikamalizika kwa sare, lakini bado wanasalia kuwa ni miongoni mwa timu za madaraja ya kati ambayo wanaweza kutoa mechi ya ushindani na timu yoyote ile. Kwa hiyo acha tuone watakwendaje kwenye mechi ya leo, lakini ni miongoni mwa mechi ambazo mimi naamini kwa sasa hivi kwenye ligi yetu ni mechi ambazo zina ushindani sana. Jana tumeona TRA against Yanga, hata Pamba nao wanaona kwamba okay, kumbe sasa hivi timu nyingi kumbe tunaweza tukabattle na yoyote. Kama TRA ikafanya hivi, Dodoma alikuwa against Simba akamzuia, why not sisi? Kwa hiyo nafikiri hata Pamba atakuja ametoa meno kwenye mchezo wa leo kujaribu kuona anawezaje kupata angalau alama yoyote kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi yangu itakuwa ni mechi ngumu. Yaani Simba anapaswa kuja na tahadhari, lakini hata Pamba pia anapaswa kuja na tahadhari. Hapa chochote kinaweza kikatokea.
Kiuhalisia sasa, kwa sababu wewe uko eneo la tukio, uwezekano wa mechi kuchezwa ni mkubwa kiasi gani?
Uwezekano wa mchezo kufanyika ni mkubwa sana, naweza nikasema kwa 100%. Ni kweli kulikuwa kuna mazingira ya mvua kunyesha jana usiku, leo asubuhi pia tumeamka nayo, lakini bahati nzuri imezima kwenye majira ya saa 3 hivi kuelekea saa 4, mvua ikawa imekata. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, hakuna mvua maeneo haya karibu na uwanjani, hakuna mvua, kila kitu kiko shwari. Kwa hiyo mazingira nafikiri yanaruhusu kwa ajili ya mchezo kuweza kufanyika na hakuna shida hiyo, labda kama mambo yatabadilika baadaye, lakini up to this time tunavyozungumza na wewe saa 7 hii hapa hii, hali ni shwari kabisa na kila kitu kiko vizuri na mazingira yanaruhusu kwa ajili ya mchezo kufanyika siku ya leo.